Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Al Shifaa Online TV. Kama tulivyokuarifu mara ya kwanza, tupo katika ziara zetu za kuweza kukamilisha ile historia ya pwani na siasa zake, na leo hii tumeweza kukita mizizi hapa katika eneo moja linalofahamika kama Kichaka Mkwaju. Nafikiri maana yake utaweza kuipata baadaye kwamba nini maana ya Kichaka Mkwaju, lakini kwa taarifa kamili ni kwamba tuko katika lokesheni ya Kidimu Pongwe ambao ni sub location ya Shimoni, ama kwa njia nyingine ya rahisi unaweza sema pia kwamba ni sub county ya Lungalunga. Hili ni eneo la mbunge wa Lungalunga Hatibu Mwashetani. Hivyo basi bila kupoteza wakati naweza kupeana kipaza hichi ama uelekezi huu kwa ndugu yangu mratibu wa kipindi hichi cha historia ya pwani na siasa zake, ambaye si mwingine ila ni Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir.
Shukran sana ndugu yangu Mwalimu Maguzo, na kama alivyoanza ndugu yangu na mimi pia nawaamkua nyote. Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, na kwa wale ambao si Waislamu nasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi nyote. Mumeelezwa kwamba sehemu hii inajulikana kama Kichaka Mkwaju. Kichaka Mkwaju ina wenyewe, na wenyewe ni jamii ya Wapemba. Jamii ya Wapemba historia yao ni ndefu sana kwenye ufuo huu wa Afrika Mashariki, mbali na Kichaka Mkwaju au sehemu za Shimoni ama Lungalunga kama mlivyoelezwa. Tumekuja hapa kwa sababu ni chimbuko, na hapo unaponiona mimi nimekaa ni katika mimbari ya msikiti wa Kichaka Mkwaju, msikiti wa kwanza uliojengwa mwaka 1935 na wazee wa Wapemba waliokuwa wamekita mizizi yao hapa. Lakini je, mwaka 1935 ndio walipoanza Wapemba kuwekwa hapa? La, historia inasema kwamba kuna ushahidi wa kutoka karne ya 13 hadi 17 kuwa walikuwa na uhusiano mwema sana katika sehemu ya ufuo huu wa bahari ya Afrika Mashariki. Wapemba na baadhi ya watu kutoka sehemu za Pate Lamu wamekuwa ni watu wakitegemewa sana kwa nafaka na kulisha jamii ya Afrika Mashariki kwa jumla. Wapemba wamekuwa wakioana na jamii za umu kama vile Mazrui, wameoana na jamii ya Watangana, Wakilindini na jamii nyingine nyingi sana. Wametembeleana kwa karne nyingi kwa sababu tulikuwa nchi moja kwa muda usiopungua miaka 1300 tangu kuwasili kwa Uislamu, isipokuwa palipokuja usultani na ulipoingia mambo ya mamlaka ya Waingereza na upande wa Tanganyika kule kukawa na Wajerumani, hali hii ya uhusiano iliweza kuvunjika, lakini si kabisa, kwa sababu bado watu walikuwa wanaingiliana. Leo ni jamii ambayo inatengwa nchini Kenya. Leo Wapemba ni watu ambao wanatakikana kujitambulisha kwa watu ambao hawana umri mrefu kama wa Wapemba. Tumekuja hapa kama Al Shifaa Online TV kukuelimisha, kukutanabaisha na kukujuza ukweli wa mambo ulivyo. Usibanduke wala usende mbali. Hivi ndivyo ilivyo. Tulia papo hapo, tutakujuza mengine hivi punde. Kama nilivyokuahidi hivi punde, hapa ni kibla cha msikiti huu wa Kichaka Mkwaju. Msikiti niliokueleza umejengwa mwaka 1935 na hii ni mimbari yake. Lakini kama ilivyo kawaida, kila sehemu ina wenyewe na hakuna raha kama wenyewe wajieleze. Niko na mabwana wawili hapa ambao nitazungumza nao kuhusu tarikhi ya Kichaka Mkwaju. Tega sikio na usibanduke hapo, angalia kwa makini na usikize ili upate kunufaika. Kwanza nitampa ruhusa ye mwenyewe ajitambulishe, halafu tutaulizana mambo mawili matatu. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na kwa wale jirani zetu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Ali Mkasha. Mi ni katibu mwenezi wa jamii ya Wapemba walio Kenya, ama Organizing Secretary Pemba Kenya Community.
Tunajua huu msikiti umejengwa lini Tumeona kisima kiko nje cha mwaka kama huo, lakini alafu kikafanywa marekebisho tarehe 10 mwezi wa Disemba, mwezi wa 12 mwaka 1985 ndio kisima kikaongezewa sehemu kidogo. Lakini suala langu la awali, Wapemba na ufuo wa Afrika Mashariki, kiasi unachoweza kukumbuka, je, Wapemba ni wageni?
Alhamdulillah kwa hilo swali. Kulingana na maono yangu kwa muhtasari na uchache wangu wa kiumri, lakini katika kufuatilia kujua kwamba Wapemba hapa Kenya ni kwamba ukweli wa Mwenyezi Mungu kwamba ndipo pahali ambapo kwamba ndiyo asisi yao, yani ndipo walipo kita mizizi, ndipo chimbuko lao lilipotoka, ndipo asili yao ilipotoka. Baadaye kwa mujibu wa kutafuta maisha ndio kusafiri kama walivyo kawaida ya wavuvi na biashara, ndio walipovuka baadhi yao wakavuka wakapata kisiwa ambacho kwamba kwa sasa kinaitwa Pemba, ambacho kwamba ili jina la kuitwa Pemba hicho kisiwa sijui ni kwa nini, kwa sababu mwanzo katika historia vile tulivyokuwa tumeifuatilia tulipata kwamba silo jina lake la asili pale Pemba. Lakini ufahamu wangu mdogo ni kwamba Wapemba walio Kenya, hiyo ndio asili yao hapa mwambao wa pwani ya Kenya, na wameenea katika nchi nyingine za jirani kama vile Tanzania na sehemu mpaka za Msumbiji, kama kawaida yao katika kutafuta maisha yao. Kwa hivyo ndivyo ninavyofahamu mimi kwamba asili hasa ya Mpemba anatoka Kenya, hasa maeneo ya Kilifi.
Sawa, na kama ulivyosikia, na neno Pemba kwenye Kiswahili cha asili ambacho ni Kingozi ni kupembeja, unapembeja. Kwa hivyo ukipemba pemba mtu huo unamlea, kupembeja ni kulea. Lugha hii imebaki kwenye aina fulani ya viumbe. Leo sitakutajia, nitafanya makala maalum. Lakini kama nilivyokueleza awali, uhusiano wao ni mzito sana. Kuna Waswahili hapa Kenya ambao wako sehemu za Kilifi, waitwa Wakilifi. Wakilifi wana majina Shahame, wana majina Mwenye Kiwanda, Mwenye Gome Omari, Mwenye Shoka, na haya majina yote Pemba yako. Lakini sasa tukiangalia historia ya miaka 1300 tukiwa kama taifa moja, ndugu waliokuwa wakiingiliana kwa kila namna, kwa namna ya kuoana, wakiingiliana kwa namna ya kiuchumi na ya kijamii. Mambo yaliyoko Pemba utayaona yako huku. Kwa mfano masuala ya pepo, masuala ya kupungana, pungwa hizi yako Pemba, yako na huku, na kila mahali ufuo huu wa Afrika Mashariki watu wameingiliana. Leo nataka kuuliza ndugu zangu jambo moja, baada ya kuzungumza historia ya Wapemba, nataka tuzungumze kuhusu uchumi, ikiwa masuala ya uvuvi, alafu nataka tuzungumze na masuala ya kijamii, na je, uraia wao hapa Kenya unapitia changamoto zipi? Naona tuanze na huu uraia, changamoto mlizopitia, mumeanza lini mpaka sasa hivi mumefikia wapi?
Asante sana. Changamoto kwa kweli za kutafuta uraia zimetukumba kipindi kirefu. Tuguse tu hapa karibu ambapo kwamba wazee wetu wa Kichaka Mkwaju wakisimamiwa ni Mzee Juma Omari, Mzee Kombo Hassan na wengineo waliokuwa pamoja kama waasisi wa Kichaka Mkwaju. Waliweza kufika mpaka kwa makao makuu ya wilaya hii. Kwa wakati huo ilikuwa ni wilaya ilikuwa ni Kwale, wakati wa nchi ishapata uhuru, wakifuatilia ule uwezekano wa wao kuwa raia. Waliweza kusajiliwa kama Wapemba, walisajiliwa kama Wapemba, lakini baadaye ikaja changamoto baada ya serikali ya rais mstaafu ambaye kwamba saizi ashatangulia, Mheshimiwa Rais Moi, ule uraia wote wakanyang'anywa. Sababu tu kuna kisiwa kinaitwa Pemba. Hiyo tu ndio ilikuwa sababu kubwa, na wengi wanaelewa kinyume kwa sababu ya kisiwa cha Pemba. Kwa hivyo akipatikana Mpemba ajulikana anatoka Pemba tu, hawataki kujua yupi Mpemba amekuja na yupi yuko asili. Na kihistoria inajulikana kwamba kilichokuja gawanya ni mipaka kama ulivyotangulia, ni mipaka tu ya 1922 baada ya wazungu waliokuja kuhodhi maeneo yetu, maeneo msingi. Kwa hivyo changamoto ni nyingi kwa sasa mpaka kufikia hivi ninavyozungumza, tunataka tuandike rejista yetu ambayo kwamba itatuambia babu wa babu yetu sijui nani wana, kwa sababu tunaonekana kama tumekuja jana sisi. Kwa hivyo walizaliwa Pemba gani sijui na nini, na vitu ambavyo kwetu hatuvifahamu kwa sababu tumejipata tukiwa hapa. Kama mimi naongea hapa, Mwalimu Ali Mkasha ni kizazi cha 5 hapa, lakini sili bado naambiwa niandike watu hao waliotoka Pemba na siwajui walitokaje, na hata hiyo Pemba sijui hivi, naisikia kwamba kuna kisiwa kinaitwa Pemba. Kwa hivyo changamoto ni nyingi sana ambazo kwamba zina uzito, tunasumbuka mpaka hata kuweza kupata haki. Kwa mfano wakati huu wa COVID-19 ni janga la kitaifa na la kimataifa ama ulimwengu mzima, lakini sana limetukumba sisi ambao kwamba tuambiwa ni stateless, watu ambao kwamba tuko kwetu lakini hatujatambulika mpaka leo kisheria. Kuna serikali ya national government, serikali kuu imetoa misaada mbalimbali kwa raia wa Kenya mzima, wakati na sisi tukiwa katika hilo janga, lakini kwa sababu hatuna vitambulisho vya uraia, hiyo misaada haijatupitia Wapemba. Na tumo ndani ya majanga hayo na tuko pamoja nao, tunakula pamoja, tunafanya kazi pamoja, tunafanya kila kitu, majanga yetu yote tunafanya pamoja. Hii ni kitu inasikitisha. Na hata kwa county government, mfano kama hapa Kwale, Kwale County imetoa misaada mpaka ya minazi, mpaka ya michungwa kupanda watu na vitu vingine. Vyote hivi hatujatambulika kwa sababu tu hatuja kuwa registered kisheria. Wakati tuko kwetu, lakini vile vile twadhalilika kwa njia moja ama nyingine. The same same ni kwamba tunakosa hata kuweza tumesema tugusie pia masuala ya kiuchumi kidogo na kijamii. Kupata hata ilikuwa hata kupata birth certificate kwetu ni ngumu. Lakini kwa sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu kupitia kwa serikali ya Kenya na vile mashirika yamekuja na nguvu moja kutusukuma na kusaidiana kwa nyanja moja ama nyingine. Kwa sasa kidogo wale watoto wetu wadogo wanaweza kusajiliwa bila usumbufu. Tumeanza kutambulika kiasi baada ya mchakato kuenda nguvu, kuanza nguvu nyingi kuanzia mwaka 2100 na 2016 baada ya kutoka ile safari na Wamakonde pale State House. Kwa hivyo kwa hizo nguvu saizi vitu vingi vimeanza kufunguka funguka, na idara nyingi za kiasasi za kiserikali na za umma baadhi nyingine wameanza kujua kwamba kumbe kuna watu wanaitwa Wapemba na kumbe kweli ni kwao, lakini bado hatujatendewa haki za kisheria. Ukilinganisha hata kuna kitu ambacho kwamba sasa hivi kinaendelea ndani ya Kenya yetu. Kwa mfano kuna kitu chaitwa BBI. BBI yani kuunganisha watu wawe kitu kimoja. Lakini sisi kama Wapemba, kama jamii hatujatambulika na hilo. Na wakati serikali inasema inataka kuunganisha watu wawe pamoja, tutakuwa pamoja vipi wakati jamii nyingine bado hazijatambulika wakati ziko kwao kama vile sisi Wapemba? La kwanza. La pili, kuna huduma namba. Huduma namba ambayo kwamba inatakiwa kila mmoja imguse. Lakini jamii ya Wapemba hatukusajiliwa kwenye huduma namba. Mpaka sasa government haijatutambua. Na tuliwahi kujieleza kiasi wakati uongozi tume iliyotumwa hapa Pwani, tulikwenda Mombasa siku nyingine na tukapata hiyo na tukajieleza kwamba kuna Wapemba jamani pia, na tukatuma email kwao pia. Na sisi tunataka tuandikwe hata kama ni stateless, lakini tuko hapa na tuko kwetu kwa karne na karne kuliko mtu mwingine yoyote hapa. Hapa ni kwetu na patabakia kuwa kwetu na hatuna kwingine kwa kwenda. Lakini mpaka sasa hivi sheria hiyo inakuja, lakini sisi itatutenga kwa sababu tu hatujasajiliwa kisheria.
Mimi nataka kuungana na ndugu yangu Mwalimu Ali Mkasha na kukuuliza wewe mtazamaji wa Al Shifaa Online TV, ni haki haya wanaofanyiwa Wapemba? Mosi. Pili, hakuna Wakenya ambao pia wao wametoka Ethiopia ama Somalia ama Sudan Kusini na wako kwa muda mfupi kuliko Wapemba. Nimekueleza kwamba Wapemba wako kwa muda mrefu na tuna udugu usiopungua miaka 1300. Nataka wewe yatafakari, utanabahi, kwa nini jamii moja inatengwa wakati inayemtenga huyu Mpemba ye mwenyewe pia ni mtu wa kuja. Hebu lifikirie hilo na tutajadili zaidi kila ukiangalia kipindi cha Pekua. Tunapekua ili upate kufahamu na usipitwe na lolote. Tulia papo hapo, narudi hivi punde.
Katika kuzungumza na jamii ya Wapemba nchini Kenya, nimepata pia nafasi na fursa adhimu sana ya kukutana na mwenyekiti wao. Mwenyekiti wa jamii ya Wapemba nchini Kenya anajulikana kwa jina la Shahame Hamisi Makame, na niko naye hapa ubavuni mwangu. Yeye mwenyewe atatueleza jamii yenyewe na wanayopitia, changamoto zilizoko na matumaini yao ni yapi katika kuyakabili. Karibu sana Bwana Shahame.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mimi kwa majina naitwa Shaame Hamis Makame, mwenyekiti wa Wakenya Pemba Community, nikiwa kwetu Kichaka Mkwaju. Changamoto ambazo kuwa zinatukabili ni nyingi, sitoweza kuzizungumza kwa wakati huu, lakini zile Mwenyezi Mungu ambazo kuwa atanijalia nitaweza kuzizungumza kwa wakati huu nilionao. Moja, changamoto ni kuhusu sisi asili yetu, sisi tuwavuvi, na kama tuwavuvi, bahari tunaovua huwezi kuvua mpaka uwe na lisensi, na lisensi huwezi kuipata mpaka uwe na kitambulisho. Sasa sisi tunapata shida kwa sababu hatuna vitambulisho, kwa vile hatuwezi kupata lisensi. Na ukienda baharini kuna msako kama hivi sasa unavyozungumzia, huwezi kuteremka baharini na ukaweza kufanya kazi. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti niko na watoto 17 hivi sasa, na kazi yangu ninayofanya ni ya bahari. Sina kazi nyingine ambayo kuwa niko na ujuzi nayo ndio nizoea no baharini. Na baharini siwezi kufika kwa sababu mpaka na lisensi. Saa hizi mimi siwezi kununua kitu, siwezi pia kuuza. Niko na rasilimali zangu kama Shimoni zimepimwa ploti, mimi nimebahatika kupata ploti kama tatu, lakini hakuna moja ambao kuwa ni yangu ploti. Ploti zote hizo nimewaandikia wanawake. Je, sijui wakati nikikosana bibi nikimwacha, sijui mimi nitaachwa mimi au nitamwacha yeye? Kwa vile tuko na changamoto sana tulizonazo. Hata kuna ploti nyingine saizi tumenunua na bado hatukubahatika kupata stakabadhi kwa sababu ya ule unaotumikana kama sisi bado tu wageni. Kwa vile tuko na changamoto nyingi sana tunazopata. Hapa Kichaka Mkwaju tulipo, hapa tunapokaa ndipo tunajivunia, ndiyo hedikota yetu. Lakini kuna hapa tunapozungumza kuna ploti ambayo kwa inazungumzia ni 50 ni 50 41. Na mpaka hivi sasa kumetokea mabonyenye wanadai hii sehemu ni yao. Sijui sisi tutafanya nini. Ugeni huu mpaka lini?
Shukran sana mwenyekiti, amezungumza na wewe umesikia. Je, nakuuliza tena, ni haki jamii hii kufanyiwa hivi? Na nimekuambia na nakukumbusha, zaidi ya miaka 1300 sisi ni jamii moja kwenye ufuo huu. Vipi kwa miaka 100 na ujamaa huu unavunjika? Wewe unayewadhulumu jamii ya Wapemba umejikita kwenye msingi gani? Je, lao tunajitokeza kama sisi ambao tuweza kukuthibitishia, uko tayari? Jipange basi, tunakuja. Huku tulikotoka ndiko Shimoni, huku mbele tunakokwenda ni Wasini. Leo tunakutayarishia makala maalum kuhusu huku. Hii ni sehemu ina historia ndefu na ya kina, lakini wengi hawaielezi itakikanavyo.